Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna video mbalimbali ambazo akaweza kuziposti huko kwenye akaunti yake ya Snapchat, video ambazo zinamuonesha akiwa huko Marekani katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Kapendeza mdada wa watu kama ambavyo anaonekana, yuko safi, life is good kwake na hakuna kitu Hamisa anakwambia anakipenda, hakuna kitu ambacho Hamisa anakwambia anakipenda alafu ashindwe kukipata, na anakwambia kwamba maisha yake yote ni ameahidi kujipenda mwenyewe na chochote ambacho anakitaka basi anakipata kwa wakati. Anasema I just want the best for me and I will get it. So Hamisa Mobetto bwana, baada ya kuwa ameziposti hizo video, wambea wamezichukua na kuja kuanza kuzizungumzia kwenye akaunti zao. Na huyu hapa anasema kwamba tunakutegemea Hamisa Mobetto, uweze kutuwakilisha vizuri. Huyu akaja sasa kwamba dada mzuri jamani, uzuri wako ni wa sura mpaka akili, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba na kuwekea neno la Mungu kila siku kwenye ukurasa wangu, karibu jifunze na kupata mwongozo wa maombi. Okay, anajiita Minister Harry Innocent. Huyu akaja akasema pia kwamba and you are getting it. Huyu akaja akasema my love Hamisa Mobetto, I love you so much. Huyu akasema kwamba endelea kuitangaza nchi mrembo wetu, sisi tuko nyuma yako. Huyu akaja akasema kwamba when Jesus say yes, absolutely no one can say no. Yakasema kwamba mzuri kweli kweli, mashallah. Kwa sababu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Go girl. Yakasema kwamba wanatamani ila wanajikaza tu. Wanatamani ila wanajikaza. Nimejikuta nawaza hapa waliokuwekea mipaka wakiona umevuka hivi wanajisikiaje? Labda kwa mfano. Yani nawaza kwa sauti hapa. So huyu hapa anasema kwamba waliomwekea mipaka Hamisa Mobetto wanavyomuona Hamisa kaivuka ile mipaka ambayo walikuwa wamemwekea, wanajisikiaje huko alipo? Hali zao vipi? Wanahema? Yeye akaja akasema kwamba anasema sukari guru na kupenda kweli Hamisa Mobetto, you are role model, you are my role model. Huyu akasema kwamba beauty with a brain na kupenda bure, mrembo wa taifa Hamisa Mobetto, stunning always, viungo vya chakula. Okay. Yakaja akasema kwamba I want to be Misa. Yasa kwamba Hamisa Mobetto Aziz Ki anasema nijibu ni vimbe mai wangu, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli wakubwa na faidi. Kwa sababu kwamba da Hamisa angalia inbox. Yasa kwamba go baby girl, only the sky is the limit. Yasa kwamba anaweza nawaza mkikutana na Mwijaku huko itakuwaje? Ila Hamisa Mobetto. Yakasa kwamba this comment is for anyone. Anasemaje huyo? Okay. Huyo akaja akasema pia kwamba my superstar, I love you so much. Huyo akaja akasema kwamba anasema kwamba my daycare so gorgeous. Akasema kwamba je, bado nasumbuka kuhusu swala la internet? Bado nasumbuka kuhusu swala la internet. Okay. Yakaja akasema ni wiki ya pili sasa sijafanya mapenzi. Jamani. Kwa sababu kwamba live your life mami. Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto hupoi wala huboi. Always unang'ara tu. Huyu akaja akasema kwamba Madam Hamisa balozi wetu, we love you so much. Ila nyie Hamisa ni mzuri sana. All or nothing for Queen Hami. Huyu akaja akasema pia kwamba yes baby girl. Anasemaje huyo? Anasema kama kuna shehe yeyote hapa ndani aje atuombee dua wanawake wengine please. Huyu akaja akasema expensive life, expensive life. Kula bata binti yangu. Mashallah kipenzi chetu. Umependeza sana Mobetto. Mrudie Richard na kwamba mrudie Richard wa Miami. Utapata akini kwa kufanya ya hapa dada yangu wakihonda sana. Huyu ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba naomba ndugu zangu, naombeni msaidie chochote niweze kumsaidia mama yangu anaumwa. Okay. Au akaja akasema pia kwamba huku Hamisa Mobetto California na huku Chawa Mwijaku New York na kule kona jeshi la polisi wanawake Tanzania. Anasema kwamba wote hawa ni tua ndani ya Marekani.
Huyu akaja wengine akasema kwamba tunakupenda sana Hamisa na tuko nyuma yako kwenye kila hatua. Mwingine akaja akasema kwamba hivi ndugu wasanii hawaoni ama ni wivu, kwa sababu kwamba wanaona haya haswa. Anasema tena wataanzia wapi? Maana ilikuwa kila mtu hataki kuonekana na Hamisa Mobetto karibu. Wamechunda kama miwa ya jana. Baby zao walai. Do. So by the way, huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba Hamisa Mobetto alitengwa na wasanii wenzie, alitengwa na mastaa wenzie, kila mmoja akawa anakwepa kuonekana yupo karibu na Hamisa Mobetto. Sasa hivi ametoboa, sasa hivi si tena wa viwango vile, viwango vyake vimepanda juu. So huyu hapa anasema kwamba wamechunda kwa sababu Hamisa kashatoboa, kwa sababu kwamba hakika Mungu atatenda, anatenda kwa wakati wake tusiotegemea. Yakaja akasema Mungu ni mwaminifu sana kwetu, kwa sababu kwamba leo shepu imezidi jamani, leo shepu imezidi. Yakaja akasema kwamba nalala ila nikiamka nitazungumza kitu. Yakaja sasa kwamba inabidi upewe bendera taifa Hamisa Mobetto ili uipeperushe huko kwenye mataifa. Yakaja akasema jamani, Misa wangu, we love you so much mama. Haya team Misa, gongeni like hapa na mnifollow guys. Kwa sababu kwamba dada ni mzuri sana huyu jamani, uzuri wako mzuri wa sura mpaka akili. Mashallah, mashallah, Mwenyezi Mungu aendelee kwa kufungulia milango ya riziki inshallah. Yakasema kwamba Mwenyezi Mungu akujalie na upate zaidi. Yakaja akasema kwamba my sister, Mungu azidi kukulinda wewe pamoja na familia yako. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema sukari guru, akamwekea emoji za love. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi nampenda Hamisa Mobetto kila nitakapomuona jamani. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri alafu mrembo sana. Huyu mwingine pia akaja akasemaje? Akamwekea emoji za makopa kama yote na nini. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba umependeza sana my love. Huyu akaja akasema enjoy Hamisa wangu, enjoy Hamisa wangu. Dada enjoy, kwa sababu kwamba anasemaje ende? Anasema kwamba and you are getting it. Huyu akaja akasema mrembo kama mrembo, role model wangu, she deserves better life. Endelea kuitangaza nchi yetu mrembo, we ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba anakupenda bure mrembo wa taifa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema yes baby, we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba sisi kama mashabiki zako Hamisa Mobetto tunaomba utakaporudi basi uje na Rick Ross Bongo. Mpaka sasa hivi Hamisa bado hajaonesha kama ameshakutana na Rick Ross au lo. Lakini yupo huko Marekani ana enjoy, anakula maisha, anafurahi kweli kweli, bila shaka, bila wasiwasi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema yes baby and we love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba anakupenda sana bure mrembo. Huyu akaja akasema dada mzuri sana huyu jamani, utadhani kajiumba mwenyewe. So yeah, ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.